Maua maua nakwambia.
Mgosi amepiga shati ya maua maua.
Amependeza vibaya mno. Tuanze na habari ya kwanza hapa. Omari yuko makazini na habari ya kwanza ambayo nataka tumpe Omari hapa, Uncle PK. Ipo kwenye front page ya gazeti la Mwananchi leo Jumatatu Novemba 4, 2024.
Ndio.
Inasema hivi. Nikupe hii habari vizuri.
Hebu nipe bwana.
Unaitaka?
Naitaka.
Inasema hivi: utitiri wa bodaboda na bajaji vurugu tupu. Malalamiko yaongezeka kwa madereva wake kutojali watumiaji wengine wa barabara. Polisi yakiri kulemewa kuanzisha sheria kuwadhibiti wanufaika wa vyombo hivyo, watoa kauli. Sasa unaambiwa 75% ni kiwango cha pikipiki na bajaji katika orodha ya vyombo vyote vya usafiri hapa nchini. 75%.
Do.
Inabaki 35 tu ndo magari na upo.
Ndo na vitu vingine.
Lakini 75% unaambiwa ni pikipiki na bajaji.
Bajaji, boda boda.
Sasa Zebron Mwasapile anaongea, anasema bodaboda na bajaji wanajiona watoto pendwa, hawafanyi chochote na wakati haya, anasema hawafanyi chochote na wakati mwingine wakikamatwa adhabu wanapewa ndogo, huku barabarani ni vurugu, usipokuwa makini wanakusababishia ajali au hasara kubwa.
Tari sana.
Vurugu tupu. Unasemaje? Utitiri wa bodaboda na bajaji. Gazeti la Mwananchi linaandika.
Ali Mohamed, ni kweli kabisa kwamba kumekuwa na changamoto hii. Bajaji na bodaboda zimekuwa ni nyingi sasa hivi nchini. Imekuwa kama ndio kimbilio la ajira kwa vijana. Kwa utakuta bajaji na bodaboda na pikipiki, kwa maana bodaboda zimekuwa nyingi na ni vurugu ni kubwa barabarani. Ali Mohamed, usipokuwa makini kweli unaweza ukasababishiwa ajali na unaweza ukauawa kwa vurugu ambazo zinafanywa na bodaboda.
Kwa bodaboda.
Na wamekuwa wanaamini wana umoja, yani wao wanahisi wako sahihi.
Lakini tunaambiwa Uncle BK hapa kwamba 75% ni kiwango cha pikipiki na bajaji katika orodha ya vyombo vya moto vya usafiri. Serikali yaendelea kuifungua nchi. Katimba asema bilioni 46.3 kuboresha miundombinu manispaa ya Kigoma. Hiyo ni gazeti la Dira ya Mtanzania. Lakini gazeti jingine ambalo nimeona imeandikwa habari yake, hiyo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora ambalo linasema serikali imedhamiria kujenga miundombinu bora kila kona, kuhakikisha mambo yanaenda. Wamachinga sauti ya wanyonge linasema Katimba asema serikali inaendelea kufungua uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unafunguka. Na weka maneno.
Yeah. Ni kweli serikali imekuwa na nia ya makusudi, maana kuna nia alafu nia ya makusudi. Serikali imekuwa na nia ya makusudi ya kuhakikisha inaifungua nchi kiuchumi katika mikoa yake na nchi yote kwa ujumla. Sasa utaona ni namna gani ambavyo serikali imewekeza katika masuala ya miundombinu ikiwemo barabara, afya, elimu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba nchi inafunguka kiuchumi, tunakuwa na wasomi wengi, lakini wananchi wanakuwa na uchumi wa kati na uchumi wa juu, kwa sababu lengo ni kuona kuhakikisha kila mwananchi, kila Mtanzania ananufaika na keki ya taifa. Kwa hiyo tuipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba nchi inafunguka kiuchumi. Anaita wawekezaji, lakini anatoa fursa kwa wazawa kuweza kuhakikisha wanachangamkia fursa za ndani na nje ili kuweza kukua kiuchumi. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa kiuchumi na mapato yanaongezeka na Mtanzania mmoja mmoja anakuwa na uchumi ambao unaeleweka na anaweza kujikwamua pia kimaisha. Hii ni jambo la kuipongeza sana serikali. Katimba ameona mbali sana, amekuwa na jicho la tatu kwa maana ya kuona ile miradi mikubwa ya kimkakati ikitekelezeka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Pongezi sana kwa serikali ya awamu ya sita, pongezi sana kwa viongozi wote ambao wanaiongoza nchi yetu.
Haya, tusikize kile ambacho amezungumza jana naibu waziri katika wakati wa utiaji wa saini wa mikataba mikubwa huko Kigoma. Bako jana aliweza kuzungumza. Tumsikilize hapa. Serikali inaifungua nchi.
Mkataba
Kama vile ambavyo wameweza kuzungumza hapo. Sasa kuna gazeti la Mwananchi leo kuna habari muhimu sana ambayo hiyo habari sasa lazima Omari aichukue. Gazeti la Mwananchi lina habari inasema yule aliyemshtaki baba yake yule dogo yule kwa kuuza shamba ameweza kupasua darasa la 7. Yule dogo bwana amepasua darasa la 7. Unamkumbuka yule mtoto Anton Petro jamani, ambaye alibuka na mjadala na kujipatia umaarufu mwaka 2018 wa kumzuia baba yake asiuze shamba la familia.
Hatimaye Anton amemaliza elimu ya msingi na amebahatika kufaulu, kapata A, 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 A zote.
Mpaka mwisho.
A, A zote. Hajaacha hata moja, yeye kajenga vibanda tu. Unamkumbuka yule dogo ndio? Wewe weka maneno kidogo wakati huo, nataka niwakumbushe watu kidogo wamkumbuke yule dogo Anton Petro ndio.
Yeah. Nafikiri tunahitaji watoto wenye uelewa mpana na ujasiri. Tumpongeze sana dogo. Najua kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakijichukulia maamuzi bila kujua kama wana majukumu na kuna watu nyuma ambao wanawategemea. Kwa sababu tu mzazi anakuwa yeye mwenyewe ndo amechuma hizo mali, kwa anaona hata akiuza kwake ni sawa, lakini hajui kwamba kuna mzigo nyuma ambao unamtegemea. Leo tungekuwa tunazungumza mengine, mtoto amepasua darasa la 7.
Ni miaka 9 ya AFM, miaka 9 ya AFM. Hatuzimi moto, moto ni ule ule.
Kwa kweli.
Inafurahisha.
Sana wewe ulikuwa unamsikiza hapo, wa pili ni baba yake mlezi yule ambaye alijitolea kumsomesha mtoto, kamaliza, kafaulu, kapata AA tupu.
Yes, inafurahisha. Al-Muhammad, hakuna kitu kizuri ambacho kinafurahisha kama wewe unampambania mtu alafu anakuonesha kwamba ni kweli ameitendea haki ile nafasi ambayo wewe ulimpa.
Ulimpa.
Kwa hiyo inafurahisha, inatia moyo, lakini pia inamfanya huyu baba mlezi aendelee kumtunza huyu kijana akiamini kwamba ana kitu ndani yake, na Mungu amembariki kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaipambania kesho yake kwa vitendo.
Yeah.
Yes.
Haya, msikilizaji, naona lipi la kusema kuhusiana na mtoto huyu Anton Petro? Umemkumbuka eh? Asi ameweza kufaulu, amepata A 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 ndio A. Unaona mnanishangaa wakati mimi nasema amepata A A A. Haya bwana. Uncle Biki, hizi habari nyingine hizi sita.
Mama.
Naona twende ni Komoro.
Haya, wanaona makusanyo kama amepanda hapa kidogo.
Hayo ya. Zodarai.
Zanzibari hii
Hiyo Zanzibar.
Sawa.
Ndo hayo bwana. Mmeona hizi habari nyingine hizi? Kuna nyingine hapa zina mgongano wa kimaslahi.
Lugha kongana hii. Lugha gongana hii.
Nyingine hapa zina mgongano wa kimaslahi.
Lugha gongana.
Dakika ya 36 baada ya saa 1 kamili za asubuhi, na bado tuko hapa tunachana kurasa na magazeti ya Tanzania, na hapa tayari wameshaingia CRDB Bank.
Na sio kuangalia tu kwa maana ya kwamba huu ni mwanangu nimemzaa basi. Kuna vitu ambavyo ukivifanya ufikirie kwamba vinaweza vikaja vikamwathiri mtoto baadaye. Kwa hiyo mtoto Anton alikuwa na niseme ni Mwenyezi Mungu alimpa upeo wa kuona kwamba haiwezekani.
Sikia sasa ilivyokuwa wakati huo, hii miaka 2000, miaka 6 iliyopita huko, miaka 6 iliyopita, mtoto huyu alitrendi mtandaoni kwa hiki video ambayo ilitrendi mtandaoni ikimwonyesha mtoto huyu wa miaka 5 akimshtaki baba yake kisa shamba.
Yes.
Sasa hiyo pesa unategemea kununua vyakula hapa.
Anton Peter huo wakati huo sasa. Sasa huyu mtoto sasa hivi, yani jinsi ambavyo mambo yamebadilika, na kweli unaamini kwamba mambo yamebadilika. Amefanya tena interview siku 3 zilizopita na Millard Ayo, na ameongea vitu vingi sana, lakini moja ya kuongea ni sababu yake moja.
Ndio.
Kwanza naomba serikali apelekwe shule ya vipaji maalum yeye mwenyewe, kwa sababu amepiga AA.
Yeye mwenyewe.
Lakini kingine, mtoto anaongea Kikristo.
Okay.
Yaani anaongea Kikristo vibaya mno. Msikilize mtoto, msikie hapa.
Anasema anafurahia sana baada ile video yake kutrendi ilimfanya la saba huku ufaulu aliyoyafanya.
Ngoja we tulia na we una haraka sana. Sikia kidogo.
Unanikumbuka kweli? Kwa sababu nimeanza na wewe miaka mingi sana, miaka.